Idadi ya waliofariki kutokana na moto unaoendelea kuteketeza makazi ya watu na maeneo mbalimbali jijini Los Angeles, Marekani imeongezeka na kufikia watu 25. Taarifa ya kuongezeka kwa vifo hivyo imetolewa alfajiri ya kuamkia leo Jumatano Januari 15, 2025 na ofisi ya mganga mkuu wa jimbo la Los Angeles, huku akisema idadi hiyo huenda ikaongezeka kutokana na idadi ya watu wanaokadiriwa kuwa ni zaidi ya 13 kutojulikana walipo. Tovuti ya CNN imeripoti kuwa naibu mkuu wa kikosi cha zimamoto eneo la Los Angeles, Brice Bennet, ametoa taarifa kwa umma kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, kuwa maeneo yanayozunguka milima ya San Luis Obispo na Santa Barbara yatawekewa bendera nyekundu kuashiria kuwa yako hatarini kufikiwa na moto huo. Nanukuu, "Mamlaka ya Hali ya Hewa imetoa tahadhari ya hatari inayoweza kutokea wakati wowote kuhusiana na moto huu. Kuna upepo mkali unaovuma kwa kasi ya kati ya kilomita 55 hadi 70 kwa maeneo mengi kwa saa Jumatano ya leo. Tayari upepo huo umeanza kupuliza na unatarajiwa kuwa hatari zaidi ifikapo jioni. Upepo huo unatarajiwa kuwa hatari kwa sababu utakuwa unasambaza moto katika maeneo mengi, hususan maeneo ambayo hatujaweza kuyafikia," ametahadharisha Bennet katika taarifa hiyo. Amesema takribani makazi 90,000 eneo la Los Angeles hayana huduma za msingi ikiwemo umeme baada ya huduma hizo kukatwa kwa lengo la kuzuia kusambaa kwa moto huo. Hadi kufikia jana jioni, Bennet amesema maeneo yaliyokuwa hatarini zaidi kukumbwa na moto huo jijini Los Angeles ni pamoja na yenye maelfu ya wakazi hususan Oaks, Northridge na Simi Valley ambako ni nyumbani kwa wakazi zaidi ya 300,000. Mamlaka jijini humo zimeamuru wananchi kuvaa barakoa, yaani masks, kwa kile kinachotajwa ni upepo mkali unaopuliza kuwa na unaweza kusababisha kusambaa kwa hewa ambayo huenda ikawa na vimelea vya magonjwa. Kwa mujibu wa naibu mkurugenzi mkuu wa jimbo la Los Angeles, Anish Mahajan, majivu yanayopulizwa kutokea maeneo ya makazi na misitu iliyoteketezwa na moto huo eneo la Palisades linaweza kusababisha madhara kwa binadamu. Nanukuu, "Upepo mkali unaweza kuchangia kusambaa kwa kupuliza vumbi kwa wingi kutoka mashariki mwa Palisades na maeneo mengine ambayo kuna magari yaliyoteketea katika moto huo," amesema Mahajan, huku akiongeza kuwa upepo unaopuliza majivu unaweza kuwa unajumuisha kemikali zilizotokana na vitu vilivyoteketea, yatupasa kuchukua tahadhari wakati wote dhidi ya magonjwa. Mwisho wa kunukuu. Mahajan amewataka wananchi na wakazi wa eneo hilo kuvaa barakoa aina ya N95 ama P100 wakati wote wanapokuwa katika maeneo yaliyoathiriwa na moto huo. Takwimu zinaonyesha takriban maofisa 1850 wa jeshi la ulinzi la taifa hilo wamesambazwa na wameungana na maofisa wa zimamoto nchini Marekani na wanaotokea nchini Canada na Mexico kupambana na moto huo. Kati yao mamia ya wanajeshi hao kutoka California, Nevada na Wyoming wanapambana kuuzima na kwa kutumia ndege moto huo, wakati huu ambao moto huu unatajwa kubadilisha uelekeo katika kila mara kutokana na uelekeo wake. Nanukuu, "Tunatoa pole sana kwa familia za walioathiriwa na moto huu hususan eneo la Los Angeles," amesema Jenerali Steve Nordhaus ambaye ni mkuu wa jeshi la ulinzi la taifa hilo. Nanukuu, "Kusaidia jamii hususan zenye uhitaji ni miongoni mwa majukumu ya msingi ya jeshi letu, na tunajivunia watu wote, wanaume kwa wanawake, ambao wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha wanaudhibiti moto huu kutoka katika vikosi vya kupambana na majanga na mataifa ambayo ni marafiki zetu." Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, mkuu wa idara ya polisi Los Angeles Jim McDonnell amesema namnukuu, "Wakati huu ambao tunaingia kwenye kipindi chenye upepo mkali, tutaendelea kufanya kazi eneo lenye moto huu wakati wote, tayari kukabiliana nao, kuwaondoa wananchi ambao maeneo yao yamesogelewa na moto huo." Mwisho wa kunukuu. Ameongeza kwa kuwataka wananchi eneo ulipofika moto huo kufuata maelekezo wanayopewa, ikiwemo kuondoka wanapohitajika kufanya hivyo ili kuepuka madhara ikiwemo kujeruhiwa ama kufariki kutokana na moto huo. Ofisa huyo pia amesema takriban watu 39 wanashikiliwa na jeshi hilo kwa kukiuka masharti yaliyotolewa na vyombo vya ulinzi na usalama jijini humo, ikiwemo kuingia kwenye makazi ya waathiriwa na kuiba mali. Nanukuu, "Tunachoweza kuhakikishia ni kwamba polisi jijini Los Angeles tumejipanga kukabiliana na kila mwenye nia ya kutumia janga hili kujinufaisha," amesema ofisa huyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutahakikisha tunakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na janga la moto huo unaoendelea kuteketeza makazi Na maeneo mbalimbali jijini Los Angeles. Jina langu ni Mgongo Kaitira.